Mungu wa Askofu Elisha, tenda makubwa kwa ajili ya taifa lako. Hii mikono inaitakasa kote utakapogusa neema ya uponyaji. Shusha mkono wako, weka kwenye kifua chako. Haijalishi magonjwa gani, kuna neema ya ufungulivu ya uponyaji itatembea. Mungu wa baraka utafanya. Katika jina la Yesu tunakuita Mungu wa Revera Selemani, najua makubwa uyatende hapa. Neema ya uponyaji itembee na iguse kila mmoja katika jina la Yesu aliye hai. Inasimama kinyume ya hewa ya magonjwa, magonjwa yenye kuletwa na wanadamu, ninaipinga kwenye mwili, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya minofu, magonjwa ya utamu, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya estoma, magonjwa ya tifoide, magonjwa ya malaria, tension, hypotension, hypertension, katika jina la Yesu, magonjwa yote ya mimba, tunaipinga kwa jina la Yesu. Kiuno kuuma, mgongo kuuma, kwa jina la Yesu Kristo tunaachilia neema, tunaachilia neema, tunaachilia neema na uponyaji na ufungulivu itembee. Mungu wa Bwana Esa, simama na utende kazi ya leo. Hata wagonjwa wapokee neema ya uponyaji. Bwana akuponye, Bwana akufungue, Bwana akuonekanie. Pokea neema hii katika jina la Yesu, jina la Yesu, funguliwa katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote yenye kuletwa na wanadamu, minongeni ya roho katika jina la Yesu tunaifukuza. Toka, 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 toka katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana kugusa wewe. Jioni ya leo, neema ya madhabahu hii tunatangaza kitu kwa taifa hili. Matokeo makubwa. Mungu wa Siloa, tunaamini ya kwamba Yesu tunaitangaza kwenye madhabahu takatifu, tunaitangaza. Mtu mmoja akija amepona, jioni ya leo mtu atoke hapa amefunguliwa, jioni ya leo mtu atoke hapa ameishi neema. Hata kushangilia kwa unaamini uponyaji. Uponyaji unatembea. Tunashangilia Mungu hapa anatenda kazi. Katika jina la Yesu. Amen. Basi tunataka kuombea wenye mahitaji. Najua mwenye hapo unahitaji unabakia tu. Nahitaji Mungu afanye kazi kubwa. Acha niseme kitu kabla sijaombea mahitaji. Mwezi wa 4 Mungu alikuwa ananitosha mbali ya magonjwa. Mwezi wa pili wamenipa. Na nilifanya mwezi 2 kitandani. Na kulikuwa siku moja nimeona vision moja. Nikamwona baba kwenye vision. Mungu akaniambia kanisa Bethsaida itaenda maeglise independent.
Amen.
Amen. Nikamwona baba anasimama. Nikasema siku atafika, ndajikaza nione wa kwanza. Amen. Madeni ya nyumba. Mungu mwenye ndani yake anaweza somesha hata watoto wake. Mungu ambaye yuko ndani yake hakuna kinachomshinda. Inua tu mkono wako wa kuume juu. Tumwambie Mungu afanye kitu kwa maisha yako. Kila hitaji yenye uko nayo, kuna Mungu ambaye anayejibu maswali mazito. Haleluya. Mwezi wa kwanza na wa pili na wa tatu nilikuwa mahututi na nimeona kaburi wazi, lakini Mungu alinitosha pale. Akasema nimekutosha hapa kwa sababu moja tu, ningali nakutaka uende maombea watu wenye mahitaji. Na naamini Mungu alitoa pale ajibie hitaji yako. Mungu mwenye alitoa mkitanda magonjwa ponye na wewe kwa magonjwa ya kusumbua miaka. Mungu alikuwa tunaomba wa mzee hapa, Mungu wa baba afungue kile kitu chako kilikuwa kimefungwa. Ninaamini kwa maombi ya leo hata kazi itaonekana. Ninaamini kwa maombi ya leo kuna watu wataishi maisha ya amani na ya ufungulivu. Weka mkono wako juu kwa imani tuombe Mungu. Isaka na Yakobo, Mungu wa Reverend Selemani, Mungu wa Askofu Elisha, Mungu Asante Bwana, maana unaenda kujibu na yaliyonena unaenda kuyatenda. Ni katika jina la Yesu Kristo. Shangilia Baba kwa bariki muujiza. Wengine wanakaribia hakuna magonjwa yote duniani. Karibu tushangilie Mungu anatenda kazi. Mungu
Baba atamke amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ninawabariki, ninawabariki, ninawabariki. Pendo la Bwana wetu Mungu liwe pamoja nanyi. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Ushirika wa Roho Mtakatifu pamoja nanyi. Amani ya Bwana Mungu pamoja nanyi. Za Mungu ziwe pamoja nanyi. Wamalaika wa Bwana wawalinde na wawatumikie kwa jina la Yesu Kristo.
Hapa na naamini kwa mafuta ya baba yetu kuna neema ya uponyaji pia itatendeka. Wagonjwa wote wanaweza kusimama na wanakaribia hapa mbele wapate kuombewa. Karibuni wale wote wenye matatizo ya magonjwa kwanza. Acha Mungu wa Baba afanye kazi tena kwa jioni ya leo. Acha Mungu wa Askofu Yesu atumike tena jioni ya leo. Karibia tu hapa.